Tabora, karibu Toronto.
Bwana asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu uwe pamoja nasi, ututangulie tunapotafakari neno lako, litujenge na litupe nguvu, na hasa wakati huu tunapojiandaa na kuendelea na mwaka huu. Uwe nasi na uanze pamoja nasi na ukaendelee nasi katika mwaka huu na ukamalize pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tukae. Bwana asifiwe. Baba Askofu ameshanitaja, kwa hiyo sina haja ya kujitaja, na mnajua kwamba ninatoka Dodoma kwenye dayosisi ya Central Tanganyika. Miaka miwili iliyopita nilimkaribisha Baba Askofu kuja kufanya ibada ya kipaimara pale Dodoma, na baada ya kufanya naona sasa ame revenge. Ame revenge kwa kunitaka na mimi nije nilipe yale aliyonifanyia, na mimi ilinipasa kukubali kwa sababu wakati namuoa mke wangu yuko hapo, labda asimame, nikasema sasa hapa sina ujanja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko pamoja nanyi na ninaleta salamu nyingi kutoka kwa ndugu zenu wa Dayosisi ya Central Tanganyika. Naamini mnazipokea. Nianze na kumshukuru Mungu kwa kutuvusha salama toka mwaka wa 2022 na kuingia mwaka huu sasa wa 2023. Hatujui bado huu mwaka wa 2023 utakuwaje, lakini naona kama umeanza vizuri. Mvua zimetangulia na ninyi hapa wa Tabora naona mazao tayari yako juu. Sisi Dodoma ndio zinaanza, lakini zimenyesha kwa nguvu sana. Kwa hiyo huenda huu mwaka wa 2023 ukawa ni mwaka mzuri. Bwana asifiwe. Lakini tukumbuke kwamba mwaka 2020 ulipoanza ulionekana kwamba ndio mwaka rahisi sana kutamka kuliko miaka yote. Manake unasema tu ni mwaka 2020, sio tena 2023, 2020. Katika miaka yote walisema ndio mwaka mzuri kutamka kuliko miaka yote. Lakini baadaye mwaka ulivyoendelea, gazeti moja la huko Marekani lilikuja uelezea mwaka huu wa 2020 au 2020 kwamba ndio mwaka mgumu kuliko miaka yote tulioishi sisi tulio hai. Yaani tangu sisi tuzaliwe mpaka wakati huu, huu ndio ulikuwa mwaka mgumu 2020 kuliko miaka yote tulioishi, na hasa kwa sababu ya gonjwa la korona ambalo lilianza kama mnavyokumbuka. Mwaka 2020 tulishuhudia mlipuko wa gonjwa la korona, sio tu maeneo machache, lakini ilikuwa ni dunia yote, dunia nzima gonjwa hili lilitawala. Na kwa mara ya kwanza binadamu walifungiwa ndani kama mifugo. Kwa hiyo ukienda huko Ulaya walikuwa unafungiwa kabisa, ukitoka unaambiwa ndani, ukitoka ndani. Kwa hiyo tulikuwa sawa sawa na mifugo. Kwa mara ya kwanza binadamu anafungiwa ndani kama mifugo kwa sababu ya gonjwa la korona. Zaburi ya 66 mstari wa 3 ambao unasema hivi: mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Sasa wakati ninatafakari kifungu hiki, mimi nilikumbuka matukio mawili. Wewe unaweza ukawa na mengine mengi, lakini mimi nilikumbuka matukio mawili wakati natafakari neno hili. Tukio la kwanza ni kifo cha rafiki yangu mpendwa ambaye tulisoma naye, Peter Yobwa. Alikuwa ni mwimbaji na mpiga tarumbeta wa kwaya ya Uvuke pale Dodoma, na wengi mnaifahamu. Kuna wakati nilikuwa nafanya ibada pale Bwigiri, ibada ya mazishi ya mama ambaye alikuwa amefariki kwa ugonjwa wa korona. Yeye Peter Yobwa alikuwa ndio MC wakati ule, na alikuwa ni mtu ambaye ukikaa naye utacheka saa zote, awe kwenye mazishi awe mahali pote. Alikuwa anapenda sana kuchekesha. Sasa wakati naendelea na ibada, na mimi siku hiyo nilihubiri kwamba wakati huu wa korona Mungu anavuna watu wake na kurudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya mimi kumaliza mahubiri, Peter alichukua mic na kuanza kuwachekesha waombolezaji akisema, Baba Askofu, unasema Mungu anavuna watu wake, mimi hawezi kunivuna. Ndivyo akawa anachekesha kwamba mimi siwezi kufa. Na akasema hata jana tu niliota nimekufa, lakini nilipokaribia mbinguni nikakutana na baba yangu ambaye alikufa siku nyingi. Akaniuliza, Peter, unaenda wapi? Nikamwambia nimeitwa huko mbinguni. Baba akaniambia, rudi duniani Wewe bado mdogo, siku zako bado, huwezi kuja huku sasa hivi. Kwa hiyo akaniambia aliporudi duniani Peter sasa akawa anasema kwa hiyo mimi siwezi kufa. Na hata akamtaja mzee wetu mmoja, mzee Kusila, akasema hata kama hata mzee wetu Kusila ni mzee, lakini mpaka leo hajavunwa, itakuwaje mimi nivune? Akasema kwa kweli mimi hapana, siwezi kuvuna. Bwana asifiwe. Watu wanacheka, watu wanacheka, anachekesha, ndio MC wakati ule. Unajua kilichotokea? Muda ule ule nilipomaliza ibada, homa ilimshika ghafla Peter Yobwa, akashindwa kuendesha hata gari kutoka Bwigiri kuja mjini, ilibidi wengine wamsaidie. Usiku ule ule alilazwa hospitali, na siku ya pili hayupo duniani. Bwana asifiwe. Na ni habari ya kweli kabisa, siku ya pili hayupo duniani. Yule yule aliyekuwa anatania kwamba hawezi kufa, siku ya pili hayupo duniani. Tendo hili liliniogopesha sana hata mimi, na nikaanza kujiuliza moyoni, hivi Mungu hapendi utani? Maanake kama ni babako unaweza ukamtania. Sasa nikasema hapa Mungu hapendi hata kutaniwa, amekuwa ni mkali kiasi hiki. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tukio la kwanza. Tukio la pili ambalo wote mnalifahamu ni kuondokewa na baba askofu wa Mpwapwa George Kiteto aliyedumu kazini kwa muda wa siku 5. Tukio hili lilitokea huko Tanga wakati wa mazishi wa mke wa askofu mwenzetu wa Mbeya, na ilikuwa kwenye ibada kama hii, na yeye George hakupangwa kuhubiri, lakini baadaye mhubiri akachelewa, na George kwa sababu ni mhubiri tukamwomba ahubiri, na akahubiri vizuri sana, vizuri sana, wala hakuonyesha dalili yoyote ya ugonjwa, na watu wakashangilia sana mahubiri yake. Na alipomaliza akaketi pembeni kabisa karibu na mimi. Dakika 5 baada ya kukaa, tukaona mtu anahangaika, anataka kudondoka. Kwa hiyo tukambeba, tukamtoa nje, hospitali iko karibu kama dakika 5 tu. Ile tu kumbeba kumfikisha hospitalini, wanamwangalia hivi, wananiita mimi, wanasema sasa uje uangalie uhakiki kwa niaba ya askofu mkuu kwamba huyo mtu hayuko tena duniani. Na huku ibada bado inaendelea ya mazishi. Kwa hiyo ilibidi tujikaze, tukaingia, tukaendelea na ibada. Ndipo baadaye tukamwambia askofu mkuu tangaza. Alipotangaza, kilio ambacho nilikisikia wakati ule sijawahi kukisikia maishani mwangu. Ilikuwa ni tukio gumu, lilikuwa ni tukio la kutisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matukio haya mawili yote ya kutisha, tukio la Peter Yobwa, tukio la baba askofu wa Kiteto, ni matukio ambayo ni magumu kueleza na ni matukio ambayo yanatisha sana. Sasa wakati natafakari kifungu hiki cha Zaburi, hiki kifungu cha 3 cha Zaburi ya 66 mstari wa 3, nikajiuliza, je, mtunga Zaburi anapomwambia Mungu matendo yako yanatisha kama nini, anamaanisha matendo kama haya ya rafiki yangu Peter Yobwa kwamba Mungu hapendi utani, hapo hapo anakuwa mkali, hapo hapo anakuondoa? Au tukio hili la George, anahubiri, hapo hapo Mungu anamchukua. Tunaposema matendo yako yanatisha, je, hiki ndicho anachomaanisha? Lakini nadhani ili kuelewa mtunga Zaburi anachomaanisha ni vema kuangalia mambo mawili ili uielewe hii Zaburi, manake inaweza ikakuchanganya. Jambo la kwanza kuangalia ni vifungu vilivyotangulia kifungu hiki cha 3. Je, vinazungumzia mambo ya kutisha kama haya au vinazungumzia mambo mengine? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuangalia neno linalotumika pale, lile neno linalosema yanatisha, maana yake ni nini? Hayo mambo mawili hayo tukiyatazama, tutaielewa vizuri hii Zaburi ya 66. Bwana asifiwe. Sasa tuanze na jambo la kwanza. Ukisoma vifungu vilivyotangulia, yani kifungu cha kwanza na cha pili, vifungu hivi vinasema hivi: mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Maana yake katika vifungu hivi ni kwamba vifungu hivi ambavyo vimetangulia, mtunga Zaburi anamaanisha mambo ya furaha, shangwe, kelele za shangwe, anamaanisha mambo ya shangwe, anamaanisha mambo ya utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo hasemi sana juu ya mambo ya kutisha kama haya mawili niliyoyasema. Anazungumzia shangwe, mambo ya furaha. Ukija kwenye jambo la pili, je, neno hili lililotokea lina maana, lililotumika lina maana gani? Hii yanatisha maana yake nini? Kama tulivyosoma Biblia ya Kiswahili inasema tu kiujumla jumla, matendo yako yanatisha. Hapa mtu anaweza akapata picha kwamba yanatisha kama nilivyoelezea habari ya matukio ya rafiki yangu Peter Yobwa, Na Askofu George kwamba Mungu matendo yake yanapokuja ni tishio kwetu, yanaleta huzuni, yanaleta hofu ukisoma neno hilo. Lakini ukitaka kuelewa vizuri, linganisha na tafsiri za kwenye Biblia nyingine. Kwa mfano, kwenye Biblia ya Kiingereza neno lililotumika badala ya neno yanatisha ni neno ambalo Waingereza wanaliita awesome, awesome, yani AWE alafu SOME. Na ukisikia mzungu anasema awesome, maana yake tukio hili ni la kufurahisha kupita kiasi. Hilo neno ambalo Kiswahili nasema yanatisha, Kiingereza ni awesome. Yani maana yake ni jambo la kufurahisha kiasi kwamba mtu anaogopa. Yani umepewa muujiza unatisha, lakini muujiza mzuri ni awesome. Kwa hiyo kwa maana hii kifungu hiki cha tatu kinapaswa kisomeke hivi, hicho hicho cha tatu ambacho kipo kwenye Biblia yako. Kwa maelezo haya na kwa mafafanuzi haya kinafaa kisomeke hivi: mwambieni Mungu matendo yako yanafurahisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nimeondoa lile neno yanatisha, nimeweka yanafurahisha. Mwambieni Mungu matendo yako yanafurahisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Na ukisoma Biblia ya Habari Njema ambayo mimi ninayo hapa, kama utataka kuisoma tafsiri ya hapa ni tofauti na tafsiri iliyopo kwenye hizo Biblia zetu. Tafsiri ya Biblia Habari Njema inasema hivi, inaweka nayo vizuri zaidi. Inasema hivi: mwambieni Mungu matendo yako ni ya ajabu. Badala ya yanatisha, anasema matendo yako ni ya ajabu. Yaani miujiza yako yani inafurahisha kiasi kwamba ni ya ajabu. Ndio tafsiri ya neno lile yanatisha. Sio yanaleta hofu, sio yanaleta kifo, sio yanakatisha tamaa, sio Mungu anakuja kuwatisha, lakini matendo ya Mungu yanatisha kwa maana ya uzuri, yanafurahisha kupita kiasi. Huyu wa Habari Njema anasema yani ni ajabu, matendo yako ni ajabu. Alafu sikiliza anavyoendelea, anasema nguvu zako ni kubwa mno, nguvu zako ni kubwa mno. Alafu sikiliza sasa mstari wa kifungu ile sehemu ya mwisho, anasema hata adui zako wanajikunyata kwa hofu. Unaona? Yaani Mungu anakutendea mambo mazuri mno, mambo ya ajabu kupita kiasi, na nguvu zake ni kubwa mno, manake anaweza yote. Na matendo hayo kwenye Biblia ya kawaida inasema adui zako wananyenyekea, lakini kwenye Habari Njema anasema hata adui zako watajikunyata. Bwana asifiwe. Yaani watashangaa, hawatakuwa na la kufanya kiasi kwamba watajikunyata. Bwana asifiwe. Ndio hayo mambo ya kutisha ambayo Mungu atakutendea. Sio kuleta mambo mabaya, sio kuleta, lakini ataleta mambo mazuri kwako wewe, kwa familia yako, katika kanisa. Na mambo haya yatakuwa ni ya ajabu na ya kufurahisha kiasi kwamba maadui zako watajikunyata. Bwana asifiwe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.